Januari 9 mwaka 2025, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda alifanya ziara ya kikazi kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa jengo jipya la utawala la halmashauri ya jiji la Arusha. Akiwa katika eneo hili la mradi wa ujenzi wa jengo jipya la utawala la halmashauri ya jiji la Arusha, mkuu wa mkoa sambamba na kutoa maelekezo ya ukamilishaji wa jengo hilo kwa wakati, pia ameitaka jiji hilo kuanza kujenga ukumbi mkubwa wa mikutano wa jiji hilo na kuitaka pia jiji hilo kuanza ujenzi wa stendi mpya ya mkoa wa Arusha.
Mstahiki Meya, hata kama ukiondoka kwenye umea wako ukapata cheo kingine, lakini utasema tulisimamia, sasa hivi kuna mradi unaingiza nini? Sababu nyinyi mna ardhi, lakini pia mnaweza kuingia partnership hata na National Housing au na TBA, mkatengeneza kumbi wa kwenu mkubwa mzuri wa kisasa na mikutano ikafanyika pale. Hii tunajikuta sasa tunaenda AICC pale, unajikuta kuna hii nao kuja kujengwa nyingine mpya Mount Meru Convention Center, lakini na nyinyi jiji kama jiji mna na uzuri wa Arusha hapa, harusi ziko nyingi tu, kama hakuna mikutano kuna harusi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo nilikuwa natamani sana. Lakini la pili, lazima jiji la Arusha tuwe na stendi, sio maneno ya stendi. Sasa kuna maneno na stendi. Sasa lazima tuwe na nini, na mwaka huu lazima wananchi waone matokeo, sio maneno. Kwa hiyo kule ambako mtakwama, sisi mkoa tupo tayari kuwa facilitate kuhakikisha kwamba tunakuwa na stendi ya kisasa.
Sasa baada ya maelekezo haya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, tunapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa jiji Mheshimiwa John Kayombo
Tunapokea maelekezo yote ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kwenda kuyatekeleza. Ukiwa na ukumbi wako wa jiji, ukumbi mzuri, maana yake unakwenda kutengeneza fedha. Ukishatengeneza fedha, maana yake miradi ya serikali ya kuhudumia wananchi, elimu, afya, barabara, utakuwa na source of fund ambayo itakuletea fund kwa ajili ya kugenerate nini, kutengeneza hiyo miradi ya serikali. Kwa hiyo mimi nasema na mstahiki meya wangu ambaye ameshazungumza vya kutosha mambo mengi, kwa hiyo tumepokea, tutafanyia kazi. Nakushukuru sana.
Kuhusu ukamilishaji wa mradi huu wa jengo jipya la halmashauri kwa wakati, ikiwa ni maelekezo ya RC Makonda. John Kayombo, mkurugenzi wa jiji, anasema
Wakati na ripoti ya Arusha, wewe mwenyewe shahidi, nikuta jengo liko chini, lilikuwa chini kabisa. Leo tunaongea liko jengo asilimia 29 kazi imefanyika. Tumepokea maelekezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu jengo, tunayasimamia kama yalivyo bila kubadilisha neno hata moja. Watajenga usiku na mchana. Mkataba unasema mwezi wa 7, Mheshimiwa Rais kaelekeza mwezi wa 5, itakuwa mwezi wa 5. Lakini fedha ya tatu ya ukamilishaji wa jengo ambao ni takriban bilioni 4, tunaanza mchakato. Sio kupata fundi mpya, huyo huyo aliyepo tutamuongezea mkataba kwa mujibu wa sheria ili akamilishe. Lakini haiwezekani jengo moja mafundi watano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikataa, lakini kama tumetembea kwenye laini moja, hata mimi nilikataa mwanzoni kwamba haiwezekani tuwe na jengo moja mafundi watatu, never. Kwa tutasimama na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutakwenda na tutatembea naye anapotoa mguu tunakanyaga hapo hapo. Wananchi wa Arusha wanataka maendeleo, tutasimama kwa ajili ya wananchi wa Arusha kuwaletea maendeleo na tutasimamia miradi ya serikali. Shukuru sana.
Sasa tuangalie tija ya jengo hili pale ambapo litakamilika. Mstahiki Meya Mheshimiwa Maximilian Matlairanke anasema jengo hili litakapokamilika litakuwa na tija kubwa kwa wananchi, kwani huduma zote zitapatikana sehemu moja.
Halmashauri ya Jiji la Arusha ni moja ya halmashauri chache sana, sio kama ni halmashauri ya mwisho, sina uhakika sana, ambayo haina jengo la makao makuu mapya. Jengo tulionayo imejengwa mwaka 1959. Tija ya jengo hili ni kubwa sana kwa sababu Arusha sasa hivi jiji kuna ofisi iko Depot, kuna ofisi iko Njiro, ingine iko kule Olkerian. Sasa tukiconsolidate ofisi hii mahali hapa, maana yake wafanyakazi wote watatokea sehemu moja. Maana yake mkurugenzi akiita mkutano wa wafanyakazi hana sababu ya kumwambia mtu panda gari kutoka kule kuja hapa. Atawaita asubuhi, na hiyo maana yake ufanisi wa kazi utakuwa mkubwa sana. Lakini jengo hili la ghorofa 6 pia itakuwa ni kivutio katikati ya jiji. Nafikiri itakuwa ni ofisi bora kwenye ofisi za serikali ukiacha ofisi zingine zilizotangulia. Kwa hiyo tija ni kubwa sana, na kama nilivyosema, narudia tena kusema hakuna sababu pia ya kusubiri mpaka mwezi wa 7 kusaini mkataba mwingine wa ile awamu ya mwisho ya finishing. Tunaweza kusaini mkataba sasa hivi ili mkandarasi apeleke vitu simultaneously. Huku chini anaweza kuendelea kufanya fitting wakati juu akiendelea na kupandisha hii structure.